CCM oye! CCM oye! Lulenge oye! Sasa mnashangaa kila kibanje kuvuga. Ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya, ndugu mwenyekiti wa CCM wa kata, ndugu wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kabla sijawainua hawa, mwenyekiti ni azime katiba yako. Siku hizi mwenyekiti wa wilaya kanita mzee wa kanuni na katiba. Katiba yetu ya CCM sijaikariri ibara, lakini kinipa tu dakika 5 mwenyekiti nitakusomea. Wanasema kosa kubwa la mwana CCM na kiongozi wa CCM, sawa, ni kukiasi chama au kukisaliti chama. Maana yake ni nini? Mwenyekiti wa CCM wa tawi hapaswi kuhoji maamuzi ya kamati ya siasa ya kata. Si sawa? Si ndio ukweli? Kwa mfano, mtu anayegombea mitaa kitongoji hapa, kwa mujibu wa katiba yetu wanateuliwa na halmashauri kuu ya kata. Sisi wakati mwingine tulikuwa tunaona inavyofaa, tunawaagiza kata mtuletee wilaya, ndio tunateua. CCM oye! Sasa mwenyekiti Ndayiragije akiteua karejesha majina, mwenyekiti wa tawi na hoji. Kosa la pili ni kuanzisha kikundi cha uasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wana CCM ni kikundi hiki. Mimi nikijidai kuanzisha kikundi ndani ya chama, hata hao mmoja wa vijana hiyo Green Guard, kamati kuu iliamua Green Guard iwepo. CCM oye! Nimeyasema haya kwa sababu nibwo nubwo navuga ndumva siko nibwo numva ndavuga. CCM ina masikio mengi, CCM ina pua nyingi, CCM ina midomo mingi. Kwa hiyo hata ungefanya kitu chochote CCM wanajua. Lakini kanuni ya uteuzi wa wagombea ndani ya vyombo vya dola inasema hivi: mgombea atakayeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kukiwakilisha kwenye vyombo vya dola, atachunguzwa na kamati za maadili za chama, lakini pia atachunguzwa na vyombo vingine vya serikali. Sijui kama naeleweka. Ukienda kanisani, hata kama hujui kufungua Biblia kama mimi, Wakatoliki wenzangu mpo, ukiwaambia ufungue Hagai sasa hivi unapaweza? Ukiambia ufunue Ufunuo utaweza? Kitabu cha Biblia kina mwanzo, kitabu cha kwanza, kitabu cha mwisho ni Ufunuo. Unaweza kwenda kwenye Esta, unaweza kwenda kwenye kina Malaki, unaweza kwenda kwenye Hagai, yote huko, lakini kitabu cha kwanza cha Agano la Kale ni Mwanzo, kitabu cha mwisho cha Agano Jipya ni Ufunuo. CCM oye! Sasa hawa wagombea walikuwa 12, sawa? Walijaza fomu, wakajadiliwa. Kikao cha kwanza kiliongozwa na Ndayiragije, mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kikao cha pili kikaongozwa na Naziri Karamagi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kikao cha tatu kiliongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na katibu wake akiwa Emmanuel Nchimbi. Wakawaona hawa. Hivi mnaona vizuri? Kati ya hawa yeyote atakayechaguliwa anafaa kuwa mbunge. Si ndio kamati kuu ilivyosema? Wamemaliza kuchuja na kupepeta, wakapumba kule ngano huku, unga huku, wakamletea tena Karamagi. Karamagi naye kapokea, kamletea Ndayiragije. Hapa mimi na Ndayiragije tunajifanya tujui kunena kwa lugha, tangu juzi tunanena kwa lugha. Mungu atusaidie hawa watu tumalize ziara wakiwa safi, wakiwa salama, wakiwa na nguvu, ili tarehe 6 7 tutakapoanza kuchuja tena na kupeleka majina, Ndayiragije azojama ahumure. CCM oye! Jamani, nimeeleweka? Sasa muwagize nanuze musirutarabara mumenye mureke. CCM oye! Mimi nadhani hayo maneno ya utangulizi yamekaa vizuri. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi.
Akamaliza akasema nyumbani mwa baba kuna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia. Kwani sisemi na nafasi ya ubunge tu? Kwani ulima nani ingiza? Ambaye anachunga mbuzi haingizi? Mwenyekiti wa kata Rulenge waligombea wangapi? 6. Ukapendekeza kikao cha kwanza, Mzee Ndayiragije kikao cha pili, Nazir Karamagi kikao cha tatu, kawarejesha hawa. Kamrejesha Nio, kamrejesha Mama Helena, kamrejesha na Pius. Mbona hamjamhoji Karamagi? CCM oye! Hapo vipi?